Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Si mwambie aniambie venye alitumia hiyo.
Nataka.
Sasa wewe msumbua mwenzako muda mrefu zaidi. Sasa leo utaona ulikuwa unacheza.
Unajua Dani anakutakia hii yote basi.
Daktari mdogo leo mkubwa amekuja, utaona. Ndio hiyo,
Hello, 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 what's up, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe, like this video na comment afu na share. So guys, ukiweza kuangalia hapa hivi, niko na Nabii Daktari, niko na Aggrey na niko na mtu mkumbofu zaidi.
Yeah.
Masai mwenyewe.
Lenana Lokoboko mtu mkombofu.
Si ndio? Haya, so guys, najua some of you mlikuwa mme miss Levyne, unashangaa Levyne alienda wapi, Aggrey alienda wapi, Masai alienda wapi. So tuko hapa hivi. Na najua wengi wenu mnaweza kuwa mnauliza daktari yule mwingine alienda wapi? Hapana, daktari yule mwingine amemletea mkubwa wake akamwachia mkubwa wake afanye kazi. So we are here. Nabii daktari aweze kufanya hiyo kazi na tunajua kwamba amesema kwamba ataifanya kwa ufasaha zaidi. Ama vipi nabii daktari?
ndio hiyo hiyo kabisa, lazima.
Okay, kitu kingine unasema kwamba before tuanzange niwe nikikukumbusha unatufanyia maombi.
Yes, na maombi.
Unaweza tufanyia maombi ya dakika moja hapo hivyo.
Wacha nifanye maombi.
Haya.
Mungu Baba, usaidie siku ya leo Baba. Hii neno yote iko hapa Baba, wakati huu ya leo Baba utatue hii mali yote ilienda, Mgeli Baba upate kurudisha, na mimi najua kwa uwezo yako itarudi leo hii. Naomba hii machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini, amen.
Aggrey, mambo vipi?
Yes. Poa sana.
Najua watu wengi walikuwa nakumbuka kwamba there's a time ambayo ulikuwa umegonjeka miguu, daktari akakuja akakuponyanga.
Yeah, since that time sijai kuja kwa kamera. But leo sijui ni Mungu, niseme ni Mungu amefanya miujiza. Daktari alianza kuniita, akaniambia ataleta daktari mwingine mwenye atanisaidia nipate mali yangu. Hope sasa mali yangu itarejea, kila kitu kikuwe sawa. Yeah.
Mtu mkumbofu.
Alala supa.
Mambo vipi?
Nakuwa salama sana. Nilikuwa nimepotelea sana, nimekuwa Narok juzi. Mambo ya mipango mipango. Najua Christmas lazima tuanze kupanga wazazi mapema.
Yes.
Sasa tumekuwa Narok juzi na panga panga wazazi pale mama. Anataka round hii tuangushe mbuzi kama 12. Unajua Christmas tunakuanga na family meeting. Tunakuwa na family meeting hapo sasa nilikuwa nimeenda kupanga mama kidogo, mandugu zangu wadogo. Nikasema sasa Christmas round tunaikula in a style. Damu ya ng'ombe, ya mbuzi kwa umbali, supu pale nini na mambo hapa na pale. Ndio sasa nikasema leo, ai, nimepotelea sana. Nasikia watu kwa comment wanasema, Masai ilienda namna gani? Nikasema hapana. Sasa leo tumekuja na kwenye leo nimekutana na daktari mgeni. Habari dokta?
Mzuri.
Maana twanga Lenana Lokoboko, lakini inakuanga na ukumbavu. Ndio watu wananiitanga mtu mkumbavu. Na sasa leo tumeletewa, tumesema acha sasa tuone kazi ya daktari mkuu. Yeah, so tuko hapa acha tuone matokeo. Huyu kijana amelia sana. Hii kijana amelia sana. Sasa tunaomba kwa unyenyekevu sisi kama wanao tunanyenyekea kwa mkono wako kwamba usaidie kijana na wale wengine ambao watahitaji usaidizi. Tuko hapa kwa ajili ya hiyo na tafadhali angalie kijana sana. Ameteseka sana. Sasa acha leo tukuachie kazi, tuseme basi kazi kwako.
Yeah.
Hii.
So daktari, ulisema kwamba huyo Dan unataka atajileta hapa hadi hapa.
Ndio. Yeah. Ye mpaka atakuja hapa, na kabla hajakuja nimempatia yeye dakika 5 arudishe hizo vitu yeye alichukua. Na kama hawezi kurudisha yeye mwenyewe atakiona. Na siku ya leo hii amefanya mwenzake akateseka. Atajua na vitu yote ila alichukua na ataleta. Kama take awe mwendazimu atembea akikula kula nyasi, afanye haraka lete hizo cha haraka haraka.
Sawa. So Aggrey, mpigie Dan simu sasa hivi.
Yes.
Mwambie daktari amempa dakika 5 peke yake.
Saidia.
Because guys, nilipigia Dan hakunijibu vizuri. So ndio maana tumemuita daktari Nabii hapa hivi. Nabii daktari akuja hapa afanye kazi. So wacha mpigie.
Unajua sasa unajua sasa hii kijana anajiitanga Dan. Ni kijana ambayo kwa kweli hata kama daktari atafanya mambo yake, mimi na support kwa 100%, kwa sababu unajua Dan ni mtu ambaye kweli kiburi na jaa juu. Anasema pande hii, mara anasema hivi. Sasa wacha tukuachie daktari sasa ukombozi.
Yes.
Tumpigie simu sasa hivi.
Leo utanunulia hata bundle.
Acha vitu vingiane Masai. Sitakuacha.
Leo daktari akifanya mambo yake asema Masai, kula bundle ya 2,000 basi.
Tutakunywa chai Masai.
Hapana, sisi unajua sisi tunajulikana kwa ufugaji, lakini hatupendi chai, hatupendi basi.
Nitakubuyia mbuzi. Mbuzi moja.
Gonga hapa, gonga hapa. Namna hiyo sasa.
Mbuzi ya Christmas.
Sijui mbona achukui simu. Hello.
Hello.
Hello. Dan.
Sema.
Mambo vipi?
Poa.
So nilikuwa nasema vipi?
Aha.
Daktari ametuambia kwamba uko na title deed na pesa kwa nyumba umlete Aggrey sasa hivi.
Hiyo ushenzi yenu mtolee.
Ushenzi vipi tena?
Mko na ushenzi. Mi nilete pesa gani unataka nilete na title gani?
Hebu ongea na daktari hapa. Nabii daktari muongeleshe, muongeleshe.
Ah, naleta.
Halo Dan, mimi nasema ulete hizo pesa ile ulichukua na vitu yote uko naye.
Wewe ni nani kwanza ndio
Mimi nasema mimi ni daktari na utaleta.
Sasa hiyo daktari yako hainihusu.
Haihusu wewe, lakini utahusu wewe. Leo hii umeshafanya ujanja, ati wewe ndio unajuanga wewe uko na ujanja.
Ah, hutanitishia.
Leo hata utakula nyasi. Utakula nyasi kama ng'ombe. Usipoleta leo na itaonekana na watu wengi wakiona kumbe huyu ndiye alichukua mali ya mwenyewe. Utakuwa ng'ombe, utakuwa ng'ombe, utakuwa ng'ombe leo.
Hutanitishia, hutaniuzia.
Utakula nyasi mpaka utajua. Hata utalia kama ng'ombe. Na saa ile unakula nyasi, nyasi imejaa katika tumbo yako. Leo sio michezo, fanya cha haraka haraka.
Nakwambia daktari, hutaniuzia uoga.
Mimi nakuambia utaleta, utaleta, utaleta.
Hiyo mambo yako ya udaktari mimi hutaniuzia uoga.
Mimi
Hakuna kitu mimi naleta.
sitabembeleza wewe.
Unaniwestia time, unaniwestia time.
Mimi sitabembeleza wewe leo.
Niambie kitu ulikuwa unataka kuniambia, kama ni hiyo vitu za ujinga
Daktari, huyu
Ndio.
hizo wachana na.
anaongeanga hivyo, achana tu naye. So wewe fanya mambo yako, ajileta hapa. So guys, acha afanye mambo yako because tunaona Dan kwamba ako na kiburi zaidi. So daktari, acha afanye mambo yako. Umesema atajileta hadi hapa chini.
Hapa hapa hapa.
Hapa chini.
Hapa mahali niko hapa hapa.
So guys, let's stay tuned. Let's stay tuned.
Dakika 2 afika hapa.
Dakika 2.
Dakika 2.
Yeah, so guys, amefanya vitu zake hapa, tumengoja sasa dakika 10 zimepita. So we are still waiting. We are still waiting. Tuweze kuona anafika hapa aje vipi. Arudishe vitu za wenyewe. Arudishe vitu za wenyewe. Yes. So daktari, hizo vitu umesema leo leo atazirudisha.
Leo hii. Lazima arudishe. Mwenzake ameteseka zaidi. Na hizo vitu ako nazo. Ndio.
Haya.
Nasema
Nini Pampers amevaa?
amevaa pamba.
Camera person kuja karibu. Dan. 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 Ala.
Nenda ulete vitu ya mwenzako.
Anakula nyasi.
Anakula nyasi.
Daktari anakuanga na kichwa ngumu hivyo.
Anakula. Anakula.
Nimemwomba pesa yangu hataki kunipea.
Kula nyasi wewe, kula kabisa. Si wewe ulikuwa unasumbua mwenzako.
Yaani utanipea pesa?
Kula kabisa hiyo nyasi kabisa. Wewe umesumbua mwenzako muda mrefu zaidi. Sasa leo utaona.
Unajua Dani anakutakia hii yote Masai.
Ulikuwa unacheza. Daktari mdogo leo mkubwa amekuja utaona. Ndio hiyo. Mpaka urudishe. Mali yake unakaa naye unaweka tu. Lazima. Ndio.
Amevaa Pampers kwa kichwa.
Si ndio hiyo. Hiyo lazima avae hivyo.
Huyo alikuwa analeta leta mchezo hapa. Mwelele kwa haraka.
Eh? Ameenda wapi sasa? Eh?
Anatafuta.
Eh?
Anatafuta ile ameenda kuchukua. Mali aliweka.
Eh?
Atakuja na hizo.
Daktari uko sure atakuja nazo?
Atakuja nazo. Atakuja nazo. Wewe ukoona kama ameanza kukula nyasi.
Eh?
Si mchezo. Ameanza kukula nyasi tayari.
Hapo mngoje.
Atakuja nazo.